Mtazamaji kwenye Love Me Again, tamthilia ambayo basi imeweza kupendeza zaidi, na leo hii ningependa zaidi kuelezea kuhusiana basi na kielelezo au kisingiri mbele ambayo basi kipo katika tamthilia hii ya Love Me Again. Kumbuka kwamba tuko episodi ya 100, tunaelekea episodi ya 101, na hii imeweza kuwa ni mafanikio mazuri wa ambao umeweza kuwa mtazamaji wa tamthilia hii. Nikupe hongera, na pia mtazamaji, ningekuomba kwamba uweze pia kutupa hongera katika chaneli yetu kwa kubonyeza kidude ambacho kimeweza kuandikwa neno subscribe, itakuwa basi umeweza kutisha zaidi. Karibu basi mtazamaji, Love Me Again episode ya 100, tukielekea episode ya 101. Nini ambacho kimeweza kufichwa katika episode ya 101? Tuliweza kuanza wakati ambapo yule basi Sandra ameweza kumtembelea Mr. King na pia akaweza kumwelezea kwamba Mr. King au huyu jamaa King aweze basi kuwa mtu wa kuelewa kwamba amwachie zaidi basi penzi lake, yeye basi hana hisia zozote kwa King. Lakini pia King akaweza kujieleza kuhusiana na jinsi ambavyo anajihisi kwa Sandra, na akaweza basi kumweleza kwamba anatamani pia kuona kwamba Sandra angeweza kuwa mwelewa kwake. Kumbuka kwamba King pia ana sacrifice mambo mengi zaidi kwa Sandra, na hivyo basi anahitaji kwamba Sandra awe basi mpenzi wake. Lakini pia kwa upande mwingine basi unaona kwamba Sandra yeye basi ana mapenzi na John, na pia utaona kwamba mapenzi yao pia kwa wakati mwingine pia yanaingiana na basi na wivu kuona kwamba mmoja basi akiweza kuenda basi kinyume hivi mwenzake basi anaona wivu. Tuliweza kuona katika episodi ya 99 wakati ambapo basi yule Naomi alikuwa ameweza kumtembelea huyu mwanadada ambaye anafahamika au huyu jamaa Johnny. Sandra aliweza basi kuwakuta na akaweza kujisikia vibaya zaidi, akaweza basi kuona kwamba ameweza kuudhika kuona yule basi Naomi akiwa karibu na John. Lakini pia leo hii John pia ameweza kusikia wivu kwa kuona kwamba yule basi Sandra ameweza kwenda kwa King na pia kuongea na King. John hakufurahia zaidi kuona basi yale ambayo yameweza kuzungumziwa na huyu basi Sandra kwamba alienda kwa King. John basi hapendezwi zaidi na hilo na hataki kujua kwamba walienda kuzungumza nini kwa yule au basi yeye na yule basi King. Na hili basi linaona kwamba linaleta zaidi basi ugomvi baina yao na kuona kwamba basi ndoa yao basi sasa hivi unaona kwamba hadi John akaweza basi kumpa kibao huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Sandra. So tuweze kuondoka katika sini ile tumpate huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Semeni. Semeni sasa hivi basi ameweza kuchukua njia ambayo si nzuri, kuona kwamba kwa upande mwingine basi anapambania mambo, lakini pia anayechukua mambo ambayo basi hayapo kiuhalisia zaidi. Akiweza basi kutumia mwanasheria ambayo basi ni wa uongo, kwamba aweze kutumia document ambazo pia ni za uongo, kuona kwamba anamudanganya basi Mr. Tano na aweze basi kusign, jambo ambalo pia tunaona kwamba Mr. Tano ni mjanja zaidi. Na huyu basi mwanasheria pia anamchukulia advantage yule Semeni. Kumbuka kwamba alienda basi kushiriki naye basi tendo, na sasa hivi huyu mwanadada Abigail au mamake Suzy ameweza basi kujua yote hayo na akaweza kumweleza pale basi, au aliweza basi kuwakuta yeye basi na mwanasheria, na akaweza basi kushangaza ili kuona Semeni anakuwa kwa vikao kama hivyo. Sasa hivi basi John utaona kwamba ameweza basi kuwa basi desperate pale kuona kwamba anaona kwamba kuna siri ambayo iliyopo kati ya Sandra basi na King. Na sasa hivi basi wakati ambao basi wanakasirika hivyo, Suzy pia anapata zaidi basi furaha kuona kwamba John pia mapenzi yanamtesa akiwa na yule Sandra. Sasa hivi basi Suzy anachukua ile advantage na unaona kwamba basi anakuwa basi karibu na John, jambo ambalo pia huenda basi John pia na make mistake kuona kwamba basi anamwelekeza basi au basi anakuwa karibu na yule Suzy. Tunaona kwamba basi mambo yanaendelea kuwa mazuri katika tamthilia hii, na pia kwa upande mwingine huyu mwanadada ambaye basi ni Naomi aliweza kuingia katika jengo hilo, na pia Naomi sasa hivi basi anawabangaiza zaidi kuona kwamba basi anaendelea kujua au kufahamu siri nyingi zaidi ambazo ziliopo baina ya hawa watu wote ambao basi wako katika jengo hili. Kila mmoja basi ameweza kujua siri yake na pia anaona kwamba anamtishia. Sasa hivi tunaona kwamba basi Suzy na yule Naomi mambo si mazuri zaidi, kwa sababu Naomi basi ameweza kumweka Suzy kwenye dilema kwamba jambo lote atakalosema yeye basi atatambua siri kwamba ni Suzy aliyemteka nyara Sandra, Na iwapo basi Mr. Tano ataweza kufahamu jambo kama hilo, basi itakuwa ni kibaya zaidi au mambo mabaya zaidi kwa yule Suzy. So ni mambo ambayo pia unaona kwamba pia Semeni hawezi sema lolote kwa sababu siri zake zote pia Naomi anazifahamu. So kufikia hapo, mtazamaji, nakupa kongole kutazama, endelea subscribe katika channel yetu kwa mengi.